Asante sana mtazamaji wa JOBA Media ambaye wewe umekuwa karibu na chaneli yetu pendwa JOBA Media. Shukrani ziende kwako ambaye unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuhakikisha kwamba unapata zile updates ambapo zinazokuwa zinawekwa ndani ya chaneli yetu ya JOBA Media. Endelea kusubscribe, kulike, kushare ili kuendelea kupata zile habari motomoto ambazo zinakuwa zikitokea. Na hivi punde tuelekee pale mkoani Geita ambapo mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Geita zimeweza kusababisha wanafunzi saba wa kidato cha tatu kuweza kufariki katika shule ya sekondari ya Businda iliyopo wilaya Bukombe mkoani Geita na wengine 82 ambao wamepata kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakiwa darasani. Akiongea kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya Bukombe Pasco Malagila amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema miongoni mwa wanafunzi hao 82, wawili kati yao hali zao ni mbaya. DC Malagila amesema wakiwa darasani wakati mvua inanyesha ilipiga radi na kusababisha kupoteza maisha. Miongoni mwao sita ni wavulana na mmoja msichana, lakini bado tunafuatilia kujua jinsi hali zao, na mimi nitaingia hapo mochwali baada ya muda mfupi. Ni nukuu ya DC Malagila ambaye alikuwa akizungumza kwa simu kwa njia ya simu kupitia vyombo vya habari ambavyo vilikuwa pale mkoani Geita. Lakini pia Malagila amesema baada ya tukio hilo madaktari walifika haraka shuleni na wengine kupokea majeruhi kuwapeleka hospitali. Hadi sasa bado wanaendelea kuwahudumia majeruhi hao waliolazwa katika hospitali hiyo. Hizi ni updates ambazo zinaendelea kutokea, lakini pia tutakuwa tukikusogezea mtazamaji wetu ambaye utakuwa karibu yetu na channel yetu. Kwa hiyo cha kukusini kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment, kuwa mtu namba moja kupata zile story ambazo zinakuwa zinabamba vichwa vya habari hapa nchini Tanzania. Mimi ni Joel Leonard, endelea kulike, kushare na comment ili kuweza kuwa mtu nambari moja na kuwa karibu na channel yetu ya JOBA Media.